Yakobo hajaondoka duniani bado. Anamwambia Yusufu, niletee watoto wako. Anapopelekewa watoto, anaanza kutamka baraka. Naomba kiti. Hii si utasahau. Haya. Njoo ninyi wawili. Hapo bwana George kaa hapo. Kaa, tembea kama babu sasa. Na njoo pia. Haya, ngoja kwanza sasa. Nafundisha tusisahau. Unajua kuna saa unaweza nasahau, tembea kama babu. Twende. Keti hapo. Umekaa. Alafu nipigeni Ephraim piga magoti. Ephraim wa Mark. Ephraim Nason. Ephraim piga magoti. Haya, ngoja kwanza, subiri mtumishi. Manase piga magoti. Haya. Sasa Mwanzo wa 48 mstari wa 5. Basi sasa wanao wawili uliozaliwa, basi sasa wanao wawili uliozaliwa katika nchi ya Misri kabla sijaja kwako Misri ni watoto wangu. Yaani Efraim na Manase watakuwa wangu kama Reubeni na Simeoni. Huyu ni mzee nani? Yakobo. Anasema kwamba hawa wanao wawili Efraim na Manase ambao umewazaa kabla sijafika wapi? Hapa Misri, hao watakuwa ni watoto wangu. Na wazao wako utakaozaa baada ya hawa watakuwa wako, kwa jina la ndugu zao wataitwa katika urithi wao. Kwamba Efraimu na Manase umewapata na binti Potifera. Kwa Efraimu na Manase umewazaa kwenye umji kabla mimi sijafika kwenye umji. Kwa mimi wa Father Jacob, Efraimu na Manase ninawahamisha spiritually. Baraka zao Efraimu na Manase hazitasoma kwenye address yako Yusufu. Baraka za Efraimu na Manase zitasoma kutoka kwangu Yakobo. Let me help you. Oze sijasahau. Yaani mkipiga magoti hapo, good luck na Nation. Yaani kwa sisi tunajua kabisa kwamba kuna fulani kupigaga shule magoti ilikuwa ni kitu cha kawaida. Yaani mvokaa hivyo. Eti mwalimu Mama Kagoro. Si ukiwaangalia hapo unagundua kabisa. Haleluya. Kumbuka hatujatoka kwenye mji. Na hatujatoka kwenye wapi? Na hatujatoka kwenye nini? Sauti. Hivi yanawaingia wana wa Mungu? Yanawaingia. Sasa hapa kuna Yakobo, Jakobo. Hivi Jakobo ndo Yakubu? Ni vibaya kuandika jina la mtu vibaya. Hapa kuna Yakobo. Yaani kama wewe unapendaga baraka kwenye maisha yako, kwenye hii series nisikilize kwa makini sana. Kama upendi baraka basi tusindikize, maana uwepo wako pia ni muhimu. Maana maandiko yanasemaje? Wanapokuwepo wawili watatu kanisani na uwepo wake na unafanyaje? Ya Yakobo. Huyu ni Yakobo. Amekaa kwenye kiti.
Anaenda Misri, alafu analetewa wajukuu. Swali ambalo nilijiuliza, kwa nini wajukuu hawa wawili? Kumbuka yeye mtoto wake anaitwa nani? Joseph. Joseph ndo inanoga. Mimi salamu uniite Yohana, call me John. Call me who? John. Yani usivute kwa Kiswahili John. Yeah. Sio Nyoni, John. Sasa tuna Yohana pia jamani, Jamani Kiingereza kizuri. Sasa huyu ni Joseph. Sasa wengine hapa usifikirie Joseph babake na Yesu mlezi. Sio Yosefu babake, sio mlezi. Tunazungumzia nani? Yusufu, sio? Huyu ni nani? Sawa eh? Sauti ya baraka ya Yakobo ndio ilimfanya nani? Yusufu, sio? Ndio maana babake alimtengenezea Yusufu nani? Nguo, Joseph. Sasa hapa huyu ana Efraimu, nani kwa kifupi, na Manase. Sawa eh? Ana Efraimu na nani? Ana Efraimu na Manase. Kwa nini mzee Yakobo aseme ya kwamba Efraimu na Manase ni sawa na Simeoni na Reuben? Kwa nini mzee Yakobo achukue nafasi ya Manase na Efraimu aiweke hapa juu kwenye kiwango sawa na Yusufu? Talk to your neighbor. Leo ndo utaelewa ya kwamba ndio maana kuna familia ambayo kuna watu wana baraka fulani wanaenda sana, alafu kuna wengine baraka zao ziko wapi? Kati. Unashangaa ndugu yako kanisani hamtafuti Mungu, hana chochote. Unamwambia mimi nimemwona Mungu huku, yeye anakwambia wewe umekwisha inuliwa, nisaidie. Unamwambia kila nikikupa hela mtaji unaharibu, njoo huku vitu vitengenezwe. Uzito wa mtu siku zote unategemea ni sauti ipi. Uzito wa mtu siku zote inategemea ni sauti ipi. Imagine yule ni Yakobo. Yaani imagine Yakobo anaruka, anamwambia Yosefu, hapana, hawa ninawapandisha kwenye the same level na wewe. Angalia namna ambavyo, ndio maana angalia namna ambavyo Gideon alivyotokewa. Ndio maana swali la kwanza ambalo Gideon aliuliza, hizi yako wapi matendo makuu tuliohadisiwa na baba zetu? Kwa nini? Gideon alikuwa anajua mimi ni Manase, lakini sauti ya Manase na sauti ya Ephraim ilitegemea na sauti ya Yakobo, kwa sababu mzee Yakobo anamwambia Yusufu, hawa kina Ephraim, DNA ya kibinadamu itasomeka ni DNA ya kwako, lakini when it comes to the blessing, itakapokuja kwenye baraka, DNA, damu ya baraka itakayosomeka haitakuwa damu ya kwako Yusufu, itakuwa damu ya kwangu babu yao. Ngoja nirudie tena unielewe. Sawa? Nataka nikuulize leo, wewe unatembea kwenye baraka zipi za sauti ipi? Your father voice or your grand and grandpa?
Efraimu na Manase. Nani alikuwa first born hapo? Manase ndiye alikuwa mzaliwa wa? Mimi napaka na chola chola kwa shati langu hapa afu nielewi. Yaani nataka uelewe. Yaani mimi nataka Disemba, yani kila mtu akija kwenye ibada ya kuvuka mwaka, yani kila mtu akimbilie chocho yake akilia akimwambia Mungu umenikumbuka huu mwaka. Yaani hii miezi minne inatosha sisi kuelewa baadhi ya vitu. Alafu inatosha sisi maisha yetu kupata baraka. Efraimu alikuwa wa kwanza, wa pili. Ngoja nisome mstari huu. Na Yakobo naye alikuwa anapenda watoto. Maandiko yanasema na wazao wako utakaozaa baada ya hao watakuwa wako, kwa jina la ndugu zako wataitwa katika urithi wao. Na mimi nilipokuja kutoka Padani, Raheli akanifia katika nchi ya Kanaani, njiani si mwendo mkubwa kabla ya kufika Efrati, nikamzika katika njia ya Efrati, ndio Bethlehem. Yakobo alimzika Raheli wapi? Efrati, ambako ndio wapi? Bethlehem. Unajua kwa nini alimzika Bethlehem? Bethlehem ulikuwa ni maarufu, unaitwa ni mji wa mikate. Yani that level of the blessing isababisha Yakobo. Unajua zamani ilikuwa ukifiwa ukiwa njiani, ili upate eneo la kuzika lazima uwe na hela. Narudia tena, yani zamani location yako ya kuzikwa ilikuwa inategemea paka uwe na nini? Mwamba amenielewa. Mungu akubariki sana. Si mimi nimeaga kwetu. Sawa. Yaani zamani mtu akifariki, location yake ya kuzikwa mzee ilikuwa inategemea anayesuggest huyu akazikwe wapi, keshi anayo au ana. Ndio maana ukiangalia Bethlehem ulikuwa ni mji ambao ni maarufu kwa mikate. In another language, ulikuwa ni mji ambao una chakula. Na mji wowote ambao ulikuwa na chakula ni mji ambao ulikuwa una voice of the blessing. Ulikuwa na sauti ya nini? Ya baraka. Father, it is my prayer, nisizikwe tu kila mahali. Sijitabiri kufa, kufa nitakufa, lakini sio leo mpendwa, wala kesho. Hii ngoma itagonga paka 100. Unajua kinachoua watu kwa haraka ni nini? Vinyongo na watu, chuki na watu. Mimi sina kinyongo na yoyote, sina chuki na yoyote, najiishi. Yaani mimi naishi tu, yani nifanye kusudi la Mungu, maisha yafanyaje? Nife haraka ni wai wapi mie? Sasa wewe umejaza watu kwenye moyo. Yaani wewe umejaza kizazi na kizazi cha kila mahali ulikopita. Alafu unasema Baba nipe maisha marefu. Utaishi maisha marefu gani? Maimuna umemweka. Fulani umemweka. Yaani ukiamka tu asubuhi mbavu zinauma, unasema fulani kaniroga. Acha kutengeneza habari. Kwa nini? Umejaza vitu kwenye moyo wako. Ukitaka kuishi muda mrefu beba friso. Yaani wewe kila kukicha vijembe ni kwenye status. Weka mistari ya kututia moyo, sio ya vijembe. Yaani kuna mtu kichekeza unajua hii hapa namgonga mtu. Niliuliza mzee mmoja mwenye miaka mingi, nikamwambia nikitaka niishi muda mrefu nifanye nini? Akaniambia kuwa na friso na kubali kila hatua unayopitishwa na Mungu hapa duniani. Alafu nikuongezee kitu leo. Mungu akiwa anataka akupe sauti ya pale ya baraka, I assure you, hata kuambia hapa na kutayarisha, ila machozi yako tu kila siku atakwambia hapa napitishwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako tuishi muda mrefu.
Tuishi muda mrefu wapendwa, tufe twende wapi? Ni kweli ameenda kutuandalia makao, lakini hata imagine Yakobo anamzika mke wake wapi? Bethlehem ya wapi? Ya Yuda. Unapoenda kwenye New Testament, wanapozungumza about the generation of Jesus, lazima wazungumze kwa habari ya mahali ambako Raheli alizikwa, Bethlehem ya Yuda. Hauwezi ukazungumza the history of Jesus. Kwa lugha nyingine, baraka za Yakobo zilibeba paka sauti ya mji wa Bethlehem ya Yuda, mahali ambako Kristo na yeye yanawaingia. Hawa ni wazoefu, hawana shida. Nampiga magoti. Biblia yangu inasema hivi, mstari wa 8, Israeli akawaona wana wa Yusufu akasema, ni nani hawa? Yusufu akamwambia babaye, hawa ni wanangu Mungu alionipa hapa. Akasema, tafadhali walete kwangu nami nitawabariki. Yaani familia za Kiafrika, sisi wa Bantu tungekuwa tunaelewa ya kwamba unapoona mwingine amebarikiwa, furahi tu. Yaani tungekuwa tunaelewa hii system, tungekuwa tunafurahiana sana. Watu singekuwa tunachukiana sana. Kwa sababu I assure you, the more unavyoongezeka kwenye baraka, unaongeza gunia la lumbesa la viazi vya watu kukuchukia. Ndio maana the more ukibarikiwa, hakikisha address yako unaishughulikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Imagine huyu mzee anaambiwa nina watoto Ephraim na Manase, alafu anamwambia hebu niletee hao niwabariki. Maandiko yanasema hivi, na macho ya Israel yalikuwa mazito kwa uzee, wala hakuweza kuona. Akawaleta kwake, naye akawabusu na kuwakumbatia. Ayo, wakumbatie, wakumbatie tu. Israeli akamwambia Yusufu, sikuzani ya kwamba nitakuona uso wako, na Mungu amenionyesha na uzao wako pia. Yusufu akawatoa katika magoti yake, akainama kifudifudi. Unajua hiyo ni lugha. I'm telling you, unapokutana na system ilobeba neno la baraka, kulala kifudifudi ilikuwa, mtumishi pokea hapo nilikoishia, tusome. Kulala kifudifudi ilikuwa ni ishara ya unyenyekevu, ya kwamba, yani imagine mama yangu bado hapa mzee hajatamka baraka, ila amesema tu niko tayari kutamka nini? Baraka. Yusufu kwa kuwa anaelewa power of blessing, Yusufu kwa kuwa anaelewa voice, sauti ya baraka ina nini nyuma yake, Yusufu anaanguka kifudifudi, ishara ya unyenyekevu. Hapa neno la baraka bado halijatoka. Mzee jirani yako, we baraka unapokeaga vipi wewe? Huku unatafuna bigiji, baraka ipi hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Hii ni Biblia inasema hivi, mwamba akalala nini? Yaani alipoambiwa tu kwamba niko tayari. Sasa hapa tunasemaga let me bless you, unatoa tu macho. Mwenzako amelala kinini jamani? Nawaambiaga kauli hii na sitaacha kuambia, whatever you need hapa duniani kuna mtu anacho. Whatever you need, I'm telling you, there are people duniani Mungu amewaweka kuwa system. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi, umepona niweshia? Endelea mtumishi.
Yusufu akawaweka wote wawili, Efraimu katika mkono wake wa kuume
Ephraim haya, Ephraim sasa ndio yuko wapi hapa? Au niandike kwa maka peni nikumbuke. Twende. Ephraim ndio yupi? Ephraim ndio akaekwa mkono gani?
katika mkono wake wa kuume
Haya, rudi huku sasa. Haya, nenda upande. Na Manase akaekwa wapi?
kuelekea mkono wake wa kushoto wa Israeli.
Huo mpango wa kuwaweka huo, nani ambao aliwaweka? Mike niweke vizuri kidogo. Nani akaweka hivyo?
Yusufu. Kwa lugha nyingine, Yusufu mtazamo wake wa heavy blessing haukuwa kwa Efraimu. Ndio maana ilibidi yule mzee abadilishe protocol, abadilishe itifaki, akiangalia mji wa Manase ulioko mbele, akiangalia kazi ya Manase iliyoko mbele, akiangalia kazi ya Efraimu iliyoko mbele, ikabidi yule mzee, kwa kuwa anaelewa hawa watatoka hapa, wataenda kwenye ardhi nyingine, wataenda kutengeneza miji tofauti, lazima nivunje itifaki ili niachilie blessing according to the voice, sawa sawa na sauti.
Na Manase katika mkono wake wa kushoto
Nataka tuelewane watumishi wa Mungu. Manase ndio yuko wapi? Manase yuko wapi? Nani ambaye kawaweka watumishi? Alafu hii ngoma ikawekwa wapi? Aya,
kuelekea mkono wa kuume wa Israeli, akawasogeza karibu naye.
Wasogeze, wasogeze, wasogeze.
Israeli akanyoosha mkono wake wa kuume.
Kumbuka my best babu mzee Yakobo Israel, kwa kipindi iko alikuwa haoni. Shakabasaya mandorobo sakarabaya. In my father house kuna big mansion. Kuna big mansion. Sasa hapo unaona mansion jinsi ilivyo sasa. Angalia hapo ambavyo ni jumba la kifahari, alafu Yakobo haoni anavyowapa maeneo.
Israeli akanyoosha mkono wake wa kuume akaweka juu ya kichwa cha Efraim
Ephraim yuko wapi sasa hapo? Aya, chukua mkono. Mtumishi, shusha mkono, fuata maelekezo, mimi ndio kiongozi hapa. Huu mkono ni upi wapendwa? Huu mkono gani? Ndio wa kuume au huu wa kushoto sio? Wa kuume uko wapi? Ambao huyu mzee anauchukua anaweka wapi? Anaweka wapi? Amwekee Efraim sasa hapo. Huyu si Manase, huyu Efraim sio, huyu Manase sio. Twende.
aliyekuwa mdogo na mkono wake wa kushoto akaweka juu ya kichwa cha Manase,
Mkono wa kushoto akaweka kwa nani? Kwa Manase. Alafu mzee akasema maneno gani hapo?
huku akijua atiavyo mikono, maana Manase ndiye aliyemzaliwa wa kwanza.
Angalia maandiko anasema huku akijua. Imagine huyu mzee haoni. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Yaani mzee haoni, anaweka nini? Mikono.
Akambariki Yusufu akasema, Mungu ambaye baba zangu Ibrahim na Isaka walienenda mbele zake,
Mungu ambaye baba zangu, angalia, anasema hii sauti usinione kwamba niko peke yangu. Hii sauti ya Yakobo ni sauti iliyobeba mfumo wa kina Isaka na Ibrahimu.
yeye Mungu aliyenilisha maisha yangu yote hata siku hii ya leo.
Anamwambia Mungu aliyenilisha. Yaani mzee anamuadresi Mungu, Yakobo anamuadresi Mungu. Yaani hapo Yakobo anakumbuka mambo yote. Yaani anakumbuka hata sababu ya kumpata Yusufu ilikuwaje. Anakumbuka mpaka miaka 20 aliyokaa kwa Labani. Ndio maana anasema Mungu niliyetembea naye miaka yote. I'm telling you, kuna raha ya kuwa na historia na Mungu. Kuna raha ya kuwa na historia na Mungu. Ndio maana chochote unachokipitia, jua kuna historia yako na Mungu inatengenezwa in the mighty name of Jesus Christ. There is a joy, kuna furaha. Pamoja ni magumu kuyapitia. Endelea mtumishi wa Mungu, endelea. Injili ni tamu, endelea.
Naye malaika aliyeniokoa na maovu yote
Malaika, mimi sikustahili, lakini malaika aliniokoa na maovu yote.
Na awabariki vijana hawa,
Na awabariki vijana hawa,
jina langu na litajwe juu yao,
jina langu na litajwe shakarabara, ya kwamba sikiliza Yusufu, wewe jina lako litatajwa, jina langu Yakobo ndio litatajwa kwa Efraimu na Manase.
na jina la baba zangu Ibrahim na Isaka,
Na jina la baba zangu, kwamba Yusufu jina lako kwa Efraimu halitatajwa, jina lako kwa Manase halitatajwa,
na wawe wingi wa watu kati ya nchi.
na wawe wingi wa watu katika nchi.
Yusufu alipoona ya kwamba baba yake anaweka mkono wake wa kuume juu ya kichwa cha Efraim, ikawa vibaya machoni pake.
Angalia, yuko Mungu mwenye kauli ya mwisho hapa duniani. Huyu ni baba mtu, sio mjomba, sio rafiki. He is a father. He is a father. He is a father. He is a father. Akasema huu mkono wa kulia hauna hera, una wingi wa siku, na mimi siutaki mkono uende kwa nani? Kwa Efraimu. Maana yake Yusufu siku zote alijua atakayekaa kwenye nafasi yake ya kuwa na sauti ya baraka. Hakuwahi kumzania Manase, alimfikiria Efraimu.
Akainua mkono wa babaye auondoe katika kichwa cha Efraim
Akainua mkono uno
ili auweke juu ya kichwa cha Manase.
ili aweke juu ya kichwa cha Manase. Nisikilizeni, wakati mwingine angalia mkono wako wa kushoto, sema money must follow me, kwa sababu ndio kanuni ya Mungu. Huu mkono ni wa noti. Are we in agreement, church? Kwa nini Yusufu akasirike? A father. A father. Kwa nini Yusufu akasirike? Imagine your father, biological father. No matter you need a spiritual man, kwa sababu sometimes even your biological father anaweza akawa hajawahi kukupigia mahesabu makubwa. Unanielewa hapo?
Yusufu akamwambia babaye, sivyo baba yangu, maana huyu ni mzaliwa wa kwanza.
Nani huyo Efraim, sio?
Weka mkono wako wa kuume kichwani pake. Baba yake akakataa, akasema, najua mwanangu, najua mwanangu, yeye naye atakuwa taifa, yeye naye atakuwa mkuu, lakini ndugu yake mdogo atakuwa mkubwa kuliko yeye,
Nani alikuwa mdogo hapo sasa? Nani alikuwa nani? Kwa hiyo moyo wa Yusufu ulikuwa kwa nani? Ulikuwa kwa nani? Moyo wa Yusufu ulikuwa kwa nani? Moyo wa Yusufu ulikuwa kwa nani? Haukuwa kwa nani? Kwa Efraimu.
na uzao wake watakuwa wingi wa mataifa.
Yeye atakuwa ni mdogo, lakini atakuwa atafanyika kuwa wengi sana.
Akawabariki siku ile akasema, katika nini Waisraeli watawabariki wakisema, Mungu na akufanye kama Efraim na Manase. Akaweka Efraim mbele ya Manase.
Nisikilize nimalizie hapo. Hivi aka kahabari umekaelewa, mtumishi wa Mungu? Nisikilize. Yakobo anaona mji wa Efraimu ulio mkubwa miaka ijayo, na anasema huyu Efraimu ili akawe na mji mkubwa lazima atokee kwenye hiki kijiji alichozaliwa. Pamoja amezaliwa kwenye kijiji cha uhamishoni, pamoja amezaliwa Misri kwenye nchi ya uhamishoni, na hapa Misri sio nyumbani kwetu. Amezaliwa baba yake akiwa yuko kazini, lakini pamoja amezaliwa na binti Potifera. Lakini mimi nauona mji mkubwa wa Efraimu baadaye. Kila nikiangalia mji ninaona Israeli. Listen to me, ya kwamba mimi Yakobo ndio Israeli. Na hawa Efraimu na Manase nimewaingiza kwenye sauti yangu ya baraka. Kama nimewaingiza kwenye sauti yangu ya baraka, Yusufu haupendi Efraimu apate hizi baraka, lakini miaka inakuja, huyu Efraimu atakuwa ni mkubwa sana na atakaa kwenye mji, na mji atakaokaa Efraimu watu watamuona anastawi. Wasifikiri kastawi tu kwenye mji, kuna kijiji alitoka, na kwenye kijiji alichotoka kuna sauti ya kimfumo ya baraka iliyomtuma aende kwenye huo mji. Arabashaka rapata liposhaka pandara. I believe iko sauti kutoka kwenye nyumba ya baba yako. I believe iko sauti kutoka ulikozaliwa. Hata kama vita ni kubwa, hata kama miungu waga inasimama, ni kwa sababu ya sauti ya baraka, ni kwa sababu ya sauti ya baraka. Hauwezi kufanikiwa kwenye mji kama hakuna sauti ndani ya mji. Sauti ya baraka kwa Efraimu ilitegemea na sauti ya Yakobo. Oroboshakarapata. Efraimu na yeye anaambiwa pamoja, we ni mdogo sana, lakini utafanyika kuwa mkubwa. Nguvu aliyoipata Gideoni, nguvu aliyoipata Gideoni kwa ajili ya wana wa Israeli aliipatia kwa Yakobo. Ujasiri aliokuwa nao Gideoni siku aliyotokewa na malaika. Ninajua wako akina Gideoni hapa, Mungu amewaleta hapa mjini. Kumbe ni tabia ya Mungu, alikutoa ule alikokutoa, akasema kuna mji utaenda wewe Manase, pamoja unaishi chini ya kiwango, lakini there is a voice behind your life. There is a voice behind your life. Niko hapa kukuambia ya kwamba kuna sauti nyuma ya maisha yako, kuna sauti nyuma ya maisha yako, kuna sauti nyuma ya maisha yako. Niko hapa kukuambia leo, there is a voice behind your life. Sema iko sauti nyuma ya maisha yangu. Sema iko sauti ya baraka nyuma ya maisha yangu. Manase anazaa watoto, vizazi na vizazi vinakaa vikipepeta ngano, vinakaa vikipepeta ngano. My Jesus, my Jesus. Ninaweza nikawa na pepeta ngano, ukafikiri nitaishia kupepeta ngano. Ninaweza nikawa sina kazi nzuri, ukafikiri nitaishia kwenye kazi kutokuwa nzuri. Ninaweza nikawa naomboleza, ninaweza nikawa naishi kwa misaada ya watu, lakini nachojua ni kitu kimoja, iko sauti ambayo sijawahi kuijua, na hii ni sauti iliyotoka kwa Yakobo. Yakobo alimpokonya Yusufu, akamwambia Yusufu, baraka zilizoko kwako haziwezi kunitengenezea haya mataifa. Nataka Efraimu na Manase wawe mataifa. Na mimi natangaza prophetically today, sisi wengine Yehova ametuweka tuwe sauti kwenye miji. Yehova ametuweka tuwe na nguvu kwenye miji. Give me 5 minutes and I'll drop the microphone. I want to speak something which is within my spirit right now. There is something within me I want to speak it out. Kuna kitu, yani hiki nakivulia paka viatu, kwa sababu kuna watu ambao usiku wa leo within a few seconds maisha yao lazima yabadilike. Kuna watu ndani ya dakika chache lazima maisha yao yabadilike. Kuna watu ndani ya dakika chache lazima mji mkuu wapokee. Niwekee vizuri mic please. Sio siku zote Musa alipewa maelekezo ya kuvua viatu, na mimi nimevua viatu leo, na mimi ndio kuhani ambaye Mungu ameniambia ni trace back the historical background of your life. Ninajua hapa wako wakina Manase, ninajua wako wakina Manase wanaopepeta ngano, hawajui kesho yao ikoje, hawajui miezi minne iliyobakia wataishi vipi, hawajui biashara zao zitaendaje, hawajui kazini wataishi vipi, hawajui familia zitaenda vipi. Lakini nimetumwa nikwambie, kuishi kwako sio kwa sauti yako, iko sauti ya Yakobo, na mimi leo naiita sauti ya Yakobo. Iko wapi sauti ya Yakobo?
Vizazi na vizazi iliyobeba baraka kwenye maisha yako. Iko wapi sauti ya Yakobo? Ni kweli ulianza kupingwa toka wakati ukiwa mdogo, lakini nisikilize Manase, umeishi below standard vya kutosha. Nisikilize Manase, saa ya kuingizwa kwenye namba ya ukubwa imefika, na hatuwezi kusaraba sharaba. Ninakuchukua Manase, ninakuinua, hautacisha chini ya kiwango. Manase, nimetumwa nikuinue. Manase, nimetumwa nikuinue. Manase, where are you Manase? Uko wapi Manase? Ni kweli mshahara wako mdogo, ni kweli faida ya biashara ni ndogo, ni kweli hauna marupurupu, ni kweli una idea ndani yako, kila ukitaka itoke nje, idea haiwezi kutoka nje. Kila ukitaka ufanye unashindwa kufanya. Na mimi nimetumwa leo niseme, iko wapi historia ya Yakobo? Yakobo amesema hivi, Mungu aliyemfanikisha akiwa njiani, Mungu aliyemfanikisha akiwa kwa Labani. Kuna wakina Manase hapa wametumika chini ya mtu kwa muda mrefu, maisha yao yamekandamizwa. Leo ni siku yako ya kunyanyuka Manase. Leo ni siku yako ya kunyanyuka Manase. Leo ni siku yako ya kunyanyuka Manase. Ninakunyanyua Manase, stand up. Manase, stand up. Manase, nyanyuka leo. Manase, nyanyuka leo. Manase, nyanyuka leo. Umekaa kwenye hasara, umekaa chini ya kiwango, umekaa kwenye kuonewa. Manase, this is your time. Manase, huu ni wakati wako. Manase, huu ni wakati wako. Manase, huu ni wakati wako. Manase, Manase, huu ni wakati wako. Manase, huu ni wakati wako. Manase, huu ni wakati wako Manase. Yusufu anaogopa, anasema Manase ataishi vipi? Anamwambia my father, umenipokonya hao watoto. Lakini mzee anamwambia no, hawa lazima wakatengeneze mji, hawa lazima wakatengeneze mji. Lazima, haijalishi umetoka Mbeya, haijalishi umetoka Shinyanga, Bukoba, haijalishi umetoka kusini ya Tanzania, haijalishi umetoka kaskazini ya Tanzania, haijalishi umetoka magharibi, you are here kwa sababu huu ni mji wako. Una eneo kwenye huu mji na kuna baraka za Yakobo zilitamkwa kwa ajili yako kwa habari ya huu mji. Na mimi nimetumwa leo nikuingize kwenye kuona baraka ndani ya mji na kuingiza leo. Ona baraka kwenye mji, ona baraka kwenye mji, ona baraka kwenye mji, ona baraka kwenye mji. Baraka zikufuate ndani ya mji. I declare today, baraka zikufuate ndani ya mji. Natangaza siku ya leo baraka. Manase aliishi chini ya kiwango. I declare my father, sitakaa below standard, sitakaa chini ya kiwango. Ni kweli baba, Manase kabila lake lilikuwa ni dogo, wao ndio walikuwa masikini, lakini baraka yenye sauti haikumtengeneza awe maskini, ila eneo aliyoenda lilimpa umasikini. Nasema kwenye mji huu, kwenye mji wowote uliopo, unakofanya kazi, hata kama hakuna kinachoenda, receive the grace I have. Ninatumia foil, natumia foil, ninakupushi zaidi ya kawaida leo, ninakupushi zaidi ya kawaida leo, natumia gia kubwa. Receive the blessing, receive the blessing.
Natumia gia kubwa today. Receive super speed blessing. Pokea super speed blessing. Receive the super speed blessing. Receive the super speed blessing. Receive the super speedy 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 blessing. Pokea, pokea baraka zilizowashinda watu wengine, wewe pokea baraka zilizoshindikanika kwa watu wengine, wewe pokea, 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 pokea. Unaelewa, una kipawa, unakaa chini ya kiwango. Una ujuzi, unakaa chini ya kiwango. Hakuna mtu anayeinuliwa duniani kama Mungu hajamuweka kwenye mji. Nasema hivi, kuanzia leo, mahali popote kwenye ulimwengu wa roho walipotutengenezea mazingira ya sisi kuwa wapangaji kwenye huu mji kwa habari ya baraka, ninakuhamisha kuanzia leo. Sisi hatutapanga kwa habari ya baraka, hatutapanga kwenye uchumi kwa habari ya baraka. Orabashakabaya, ninakupeleka kwenye eneo lako, kwenye huu mji. Kaa kwenye eneo lako, kwenye huu mji, ona baraka kwenye huu mji. The grace I have is to make sure you possess. That is the blessing I have, is to make sure you are a leader. The blessing I have is to make sure you are a leader. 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 The blessing I have is to make sure you are a leader. The blessing I have is to make sure unakaa kwenye mji. Kaa kwenye mji. Efreira bashakarabara naramandoro bosakabaya. Nasema ofisini kwako utaongezewa mshahara kwa sababu wameona nuru. Nenda na nuru yako, nenda na hii nuru leo, nenda na hii nuru leo. Receive the right. Nenda ukaonekanike, nenda ukaonekanike. Yusufu alifikiri Manase hajaonekana. Yusufu alifikiri Manase hajaonekana. Kumbe mzee Yakobo anamwambia, ningekuacha wewe uwatamkie baraka, ungetamka kwa kuwapendelea. Kuna baraka Mungu ameniruhusu nitamke mimi mchungaji leo, kwa sababu zingetamkwa kwenu usingepata chochote. Nasema hivi, kuna vitu vinaenda kubadilika ofisini kwako, sio kwa sababu ya HR, ni kwa sababu ya hii sauti Mungu alionipa. Kuna vitu vinaenda kubadilika kwenye biashara yako kwa sababu ya hii sauti. Laiti watu ndio wangepewa waamue baraka zetu, sisi wengine tungalikuwa wapi? Laiti watu ndio wangepewa waamue tuzaliwe wapi, sisi wengine tungalikuwa wapi? Mzee Yakobo akasema, hili jambo Yusufu hauliwezi, wacha nitamke baraka. Nasema hivi, Yakobo alivunja kanuni, alivunja itifaki, baraka zikatamkwa. Na mimi navunja protocol, ninavunja kanuni leo, ninavunja kanuni leo. Mahali popote waliposema hautabarikiwa mjini, mimi nasema hivi, yeboshakarabara korobosaka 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 korobosha.
Huyu ni Yakobo, ana uchungu na watoto wake, lakini ana target yake. Listen to me. Wengine hapa haujawahi kuwa target ya baba yako. Haujawahi. Mungu ananiambia kuna watu sita hapa. Haukuwahi kuwa target ya baba yako, lakini wewe ndio umebeba sauti ya baraka kwenye nyumba uliotoka. Wako sita hawa. Kabla sijaachia ibada hii, wale sita ambao hawakuwahi kuwa target ya wazazi wao, hawakuwahi kuwa target ya wazazi wao, lakini Mungu amenipaka mafuta mimi mtumishi wake John Christopher Sembatwa amenipaka mafuta mimi kuhani wake John Sembatwa. Niseme wale ambao hawajawahi kuwa sababu ya baraka, wazazi wao hawakuwahi kuwaona, Yehova amekuona leo. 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 Haujawahi kuwa sababu ya baraka, wazazi wako hawajawahi kukuhesabia, lakini Mungu ameniambia hivi, barikiwa zaidi, barikiwa zaidi. Nasema ofisini kwako, mkurugenzi hajawahi kuona sababu ya kukupromote. Wafanyabiashara wenzako hawajawahi kuona ya kwamba we ni bora, lakini mimi nimetumwa nikwambie wewe ni bora. Toka chini ya kiwango, toka chini ya kiwango. You can take your offering. Next week I'll go deeper. Wherever you are, stand up. You can take your offering. I'll speak a word of blessing. The Lord is still telling me, kuna watu, familia hawajawahi kukufikiria ya kwamba wewe ndio divine helper mkubwa. The Lord is telling me, wametumia hatua zako chache kwenye maisha kuamua. Wametumia hatua zako chache kwenye maisha kuamua. Lakini Mungu amenituma Pastor John Christopher Sembatwa nije nitangaze mwaka uliokubarika kwenye maisha yako. Nije kusema ya kwamba you deserve the blessing. You deserve the blessing. You deserve the blessing. Nyosha mkono wako juu. Chukua sadaka yako leo. My prayer is very simple. Nabariki kazi za mikono yako. Yusufu mwenyewe hakukubaliana na matokeo ya yale baraka, zile baraka. Nasema mahali popote ambako hawakubaliani na matokeo ya baraka zako na wamekuzuia for so long time, Mungu ananiambia yeye amekubaliana na matokeo ya baraka zako. Mungu ananiambia yeye amekubaliana na matokeo ya baraka zako. Today unavyoondoka hapa, chini ya kiwango sio makao yako tena. Baba yako nyumba yake ni kubwa, na anakuweka kwenye location, kwenye eneo ambalo utapata VVIP treatment. Receive that in the mighty name of Jesus. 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 Bwana Mungu akubarikie na akulinde.